Prison is not a great place, hasa pale unapoenda jela for a reason ambayo kujua kwanza ni kosa in the first place. Mimi naitwa Lisa Grayson na hii ni Now You Know kutoka Mwananchi Digital, a special edition. Okay, so a while back tuliongelea kuhusu watu ambao wanafanya plastic surgery tofauti tofauti ili tu kuboresha mionekano yao, at least they think. And moja ambaye hatukumuongelea that time ni Fatima Kishvand, anayefahamika zaidi kama Zombie Angelina Jolie. Sasa binti huyu wa miaka 19 tu, raia wa Iran, alijaribu kufanya yote kwenye uwezo wake ili afanane na mwigizaji maarufu wa Marekani Angelina Jolie, lakini alisisitiza sana katika posti zake za Instagram kwamba picha ambazo alikuwa akiziposti nyingi sana zilikuwa sio yeye tu peke yake, yani sura yake ndio inavyofanana hivyo. Most of them zilikuwa Photoshop, lakini pia makeup zilikuwa ni nyingi, sio kwamba anafanana hivyo kama zombie kama unavyomuona. Well, I guess siku zimemfikia because Fatima amekutwa na mashtaka ya kutokuheshimu Jamhuri ya Kiislamu, Islamic Republic, pamoja na kupotosha vijana na kupewa kifungo cha miaka 10 jela. That's 10 years for Instagram posts. Hatua hii imechukuliwa kutokana na vitu ambavyo alikuwa akiposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambazo ndio picha kama unavyoziona hizi hapa, akiwa anafanana kama zombie wa Angelina Jolie, the actress from USA, lakini again photoshopped and makeup, sivyo ndivyo anavyoonekana. Watu wengi sana katika mtandao wa Twitter wamemuomba mwigizaji Angelina Jolie kuingilia kati hili swala na kumsaidia binti huyo wa miaka 19 tu. Na this movement inaongozwa na mwanahabari kutoka huko huko Iran, Masih Alinejad, ambaye anafuatilia sana kwa undani kesi hii, hoping she will help her. Prayers and hopes Fatima gets the help she needs. This is Now You Know from Mwananchi Digital. I will see you soon.